Mhariri wangu angenieleza kwamba leo ni siku ya maadhimisho ya Kiswahili, singekuwa hapa, pengine ningewachia wale wanahabari wenzangu kama Limanzu kuja na kuendelea na katika kipindi hiki, lakini mtaniruia radhi na Kiswahili ambacho si mufti. Lakini wacha niongee sasa na Patrick Vidija atupe mambo yanavyoendelea katika mitandao za intaneti. Haya.
Asante sana Debarl, and good morning. The way we have said today is
Hapana, siwezi kaa naonekana vibaya peke yangu hapa hewani siku ya leo. Tuko pamoja, hata tuko na Brenda Kerubo leo. Biashara itakuwa kwenye Kiswahili. Usiende katika Kizungu hata kidogo.
Aya, safi safi sana Debarl. Vile umesema leo ni siku ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili duniani, na katika mitandao hilo ndilo suala ambalo linaongelewa. Kumbuka hii ni maadhimisho ya kwanza vile mwenzangu Chanja amesema. Lile kongamano la 41 la UNESCO liliweza kupitisha kwamba Julai tarehe 7 iwe ni siku ya kusherekea lugha ya Kiswahili. Ndiposa mwaka huu inakuwa ni maadhimisho ya kwanza rasmi ya lugha ya Kiswahili duniani. So watu katika mitandao wako na ile furaha ya kuikumbatia lugha ya Kiswahili. Pia unaona sisi katika hapa studio tunajaribu, maana tumezoea kuboronga ile lugha ya Kiingereza. So leo tunajaribu pia tuone kama tutaweza kushikilia na kuikumbatia lugha ya Kiswahili. Vile wahenga wanasema kwamba hayawi hayawi huwa. Kwa hivyo ni furaha tu kwamba Kiswahili kinaweza kuongelewa na Kiswahili kinakubalika. Kumbuka hata tumeona taifa kama Uganda mwanzoni mwa wiki wameweza kupitisha mswada rasmi kwamba Kiswahili kitakuwa kinafundishwa katika mashule. Kumbuka kwamba Uganda ilikuwa ndio nchi ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa haijakumbatia Kiswahili sana, lakini kwa hiyo ni kupiga jeki lugha ya Kiswahili. Kumbuka pia Kiswahili kimeweza kukita mizizi. Tunaona hata mashirika ya kitaifa kama BBC wako na ile segment ya kuongea Kiswahili. Tunaona Voice of America wanaleta makala ya Kiswahili. Tunaona hata wa China wako na makala ya radio inaitwa Radio China, na wanaleta makala ya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili kwa sasa already kimesha kita mizizi kwa kiwango fulani. Kwa hivyo tunapoadhimisha hii siku ya leo ni kupiga jeki tu kwamba Kiswahili kiweze kutukuzwa na kiweze kuongelewa zaidi na watu wengi duniani. Yeah.
Barabara. Na Kiswahili si jambo ambao watu wanazungumzia peke yake kwenye mitandao. Kuna siku ya Sabasaba pia, unaweza tueleza kwa kinaga ubaga?
Leo Debarl tunakumbuka kwamba ni siku ya Sabasaba. Na siku ya Sabasaba inamaanisha kwamba ni lile kongamano ambalo liliweza kuandaliwa na Kenneth Matiba na yule Rubia katika zile miaka za kitambo kidogo, na kusudi lao ilikuwa tu ni kwamba walikuwa wanapigania haki ya kidemokrasia katika taifa letu la Kenya. Na tunakumbuka kwamba hata kabla ya siku ya Sabasaba Matiba na Rubia walikuwa wameshakamatwa, wameshashikwa. Kwa hivyo watu wakakasirika, wakaamua kwamba wataenda katika barabara ili waweze kwenda kutoa sauti zao ili Matiba na Rubia waweze kuachiliwa. Kwa hivyo tangu hizo enzi kila tarehe 7 ya Julai kumekuwa na hayo maandamano, watu wakijaribu tu kutoa sauti zao katika uwanja wa demokrasia na kupigania zile haki ambazo wanajihisi kwamba kama Wakenya wananyanyaswa. Tuliona hata mwaka jana kulikuwa na maandamano kidogo ya Sabasaba, watu kadhaa wakashikwa hapa na pale. Kwa hivyo leo tutazidi kufuatilia tujue kama kuna maandamano yoyote na kama kuna watu watashikwa na itakuwaje. So tunaendelea tu kufuatilia pia.
Asante. Barabara. Tukiendelea sasa, tunataka kuangazia Johnson Sakaja, na inaonekana kwamba leo macho yote yatakuwa yanaelekea kule mahakama. Waweza tueleza nini yatafanyika leo?
Ndiposa Debarl tunakumbuka kwamba leo ndio siku Sakaja anajua hatima yake kuhusu ile cheti chake cha degree kimekuwa na utata kidogo, na leo mahakama inatarajiwa kufanya uamuzi iwapo atazuiliwa kuwa mgombea wa ugavana katika kaunti ya Nairobi ama itakuwaje. Kwa hivyo uamuzi wa leo haswa ndio utakuwa unapiga msumari ama unampiga jeki yeye kama mwanasiasa, maana kama koti itaamua kwamba cheti chake kina utata, basi itakuwa inamaanisha kwamba ile karia yake kama mwanasiasa inafika mwisho, na kama koti itaamua vile katika ile hali nyingine, basi atakuwa anasimama sasa na kiushujaa akijua kwamba atakuwa kwa debe. Kumbuka kwamba koti iliweza kuamrisha tume ya IEBC kwamba wasiweze kuendelea na kuchapisha yale majina katika ile majina ya makaratasi ya kupigia kura mpaka kesi yake iweze kutatuliwa. So kwa leo macho yote yanamwangazia, na pia kule Uganda ile tume ya masomo iliweza kwamba kuamrisha ile university ya timu kwamba wasiweze kufanya uchunguzi. Walikuwa wameanza kufanya pia uchunguzi kuhusiana na utata wa hiyo degree, so kwamba hiyo commission ilimeweza kusema kwamba huo uchunguzi usimamishwe. So tunangoja tu kuona kwamba tujue watu watasema hivi, watu watasema vipi, lakini watu wengi kwa mtandao wanasema senator angekuwa amefanya jambo la muhimu iwapo tu angeenda kumalizia pale alikuwa amebakisha, alafu wasimame tu na kupeana cheti chake na kusema ndio hiki nilimaliza. Yep.
Barabara. Basi hiyo ni shahada yake ambayo inaleta utata pale. Ninashukuru sana Patrick Vidija kwa hayo. Naona pia kuna mengi tungezungumzia, lakini sababu ya wakati tutaachia hapo. Pia tunawe pia Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ambao wengi wanataka